Morice Michael Abraham, kiungo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Spartak Subotica ya nchini Serbia, kwa sasa ni nyota mpya klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa klabu ya Simba tayari imempatia nafasi ya kufanya mazoezi ili kuthibitisha uwezo wake ili msimu ujao awe nyota hatari sana katika ligi ya Tanzania, na tayari hadi hivi sasa yupo chini ya kocha Fadlu Davids ambaye anaendelea kumnoa na kuangalia uwezo wake. Ikumbuke kuwa kwa sasa Simba wanahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa ili kuifanya timu yao iendelee kuwa hatari katika mashindano yote watakaoshiriki katika msimu ujao, hasa mashindano ya kimataifa. Morice Abraham ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi uwanjani kama namba 7, namba 10, namba 11, lakini pia kama namba 8. Katika timu ya taifa ya vijana alikuwa nahodha na alikuwa kiungo bora sana katika nyakati zote alizocheza. Alizaliwa Agosti 13 mwaka 2003 hadi hivi sasa mwaka 2025, ana umri wa miaka 21. Alizaliwa Nyamagana mkoani Mwanza, lakini amekulia katika viwanja vya Spartak Under 19 ambapo huko ilikuwa ni timu yake ya kwanza kabisa mnamo Septemba 10, 2021. Baadaye mwaka 2022 Julai 1 alielekea katika timu ya wakubwa ya Spartak ambako huko alifanya vizuri na baadaye akapelekwa kwa mkopo katika klabu ya RFK Novi Sad Septemba 15 mwaka 2023. Baadaye mara tu baada ya mkopo kutamatika aliweza kurejea katika klabu yake ya Spartak Juni 30 mwaka 2024 na baadaye Julai 1 mwaka 2024 mkataba wake na klabu ya Spartak uliweza kutamatika na hapo alibaki bila klabu yoyote. Ndipo klabu ya Simba kwa sasa wanamhitaji aweze kuwa miongoni mwa nyota wao ambao msimu wa mwaka 2025 2026 atakuwa ni mmoja kati ya nyota ambaye atakuwa anakiwasha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Basi hapo nakusogezea Skills and Goals, tazama uwezo wake alafu kisha kwenye comment andika hapo, je, uwezo wake anafaa kumudu vyema katika klabu ya Simba? Je, niambie yupi atakayemkalisha benchi? Hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kwenye comment nijuze.